Tukio moja tu. Mimi tukio langu bana, si siku ya kupata mtoto, basi hilo hilo tu.
Mwaka huu 2023.
2023.
Utataja basi na siku mtoto alizaliwa.
Afu mimi sijapata mtoto 2023 bwana, 22 bwana. Sasa ndugu yangu. Huyo mtoto nimepata 2022 mimi ndugu yangu.
22 nataka
Sasa ndugu yangu. 23. Tukio moja.
Fikiria lingine ndugu yangu. Sasa nikala mpira, mechi, goli, nini nini.
Goli eh. Taongelea goli tu. Natakia ile ya Christmas na mwaka mpya. Naunganisha ile Christmas na mwaka mpya naunganisha. Ile Christmas na mwaka mpya. Alafu baada hapo naingia kwenye story yangu.
Kwa mwaka 2023 ulikuwa mwaka mzuri kwangu na tukio ambalo siwezi kulisahau.
Okay, sawa. Okay. Naitwa Dickson Job, ni kapteni msaidizi wa Young Africans. Ningependa kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wa Tanzania wote na wana Yanga kwa ujumla, au wana Yanga na Watanzania wote kwa ujumla.
Au wanaanga Tanzania au
Lazima nianze wana Yanga.
Digi, toka mimi nichukue bana. Mimi nimekupisha, mimi nakuja, mimi nitacheka. Mimi siwezi, nitacheka kaka, kaa huku bwana. Nitaharibu mambo.
Sasa toa sauti hiyo hiyo wakati unaongea hiyo hiyo.
Sauti kubwa. Toka baba, mimi ni simu naita. Mwaka 2023 mwezi wa 6 tarehe 22, tukio ambalo siwezi kulisahau ambalo lilitokea siku hiyo ni kupata mtoto wa kike, mtoto wangu wa kwanza. Kwa jina anaitwa Skyla. Sasa mwezi wa 6 wa 7 huyo.
Sikutegemea. Usawa. Hebu hakikisha.
Hakikishe. Sikaribu mambo.
Pigia mama anapiga.
Nampigie mamake ndio. Mimi nakumbuka tarehe ambayo ilikuwa jana, kati ya miezi 6. Miezi 6 subiri, anaja kupiga simu. Katimiza miezi 6 jana.
Wewe mwezi wa sita huo.
Mwezi wa 6. Nimepatia.
Umpige mwezi sita najuaje?
Jana katimiza miezi 6.
Maana yake ni mwezi wa sita. Hizi Disemba 20.
Si ndio hivyo? Miezi 6 jana, tarehe 22. Mwezi wa 6. Ndio ligi imeisha ndio mwezi wa 6.
Pigie tu ujiridhishe.
Tarehe TSK mzaliwa. Si mwezi wa 6 tarehe 22. Nimepatia, sijakosea. Na hapo.
Baba huyo. Fresh up, shaua.
Nimepatia.
Shaua mwanangu.
Timu ya Nigeria hii nani?
Rivers.
Rivers.
Ulifunga
Naifunga.
au ulikimbia na mpira kutoka nyuma?
Ah, nakimbia sana.
Kimbia sana. Hiyo ulitoa nini ya mama?
Ya mtoto na mama, ya mtoto.
Ya mtoto yule?
Ah, ya mama, ya mama, ya mama, ya mama.
Mama ilikuwa mechi na Monastir au si Monastir wa?
No monasi, no monasi.
Bamako. Bamako ya Mali.
Bamako.
Bamako.
Ah, Bamako fresh, asante sana. Hapa.
Years and you tell us about year 2023, one thing you can't forget in 2023.
Hapo vipi? Tangaje tena kocha? Fresh.
Any moment, anything, one thing. It's a match, it's a goal.
But I forget all. This people, I think you have time to do this thing with me because I will lose your time. Let me think about one thing I can forget. One thing I can forget.
Anything. This is
But I can't forget. Yes. You don't want to do this one after. You have to tell me I will prepare maybe myself for this. Why now I have to think about it.
Seems you have a lot of things.
Too much.
Too much.
And then I don't have nothing. So I have to.
Score a goal against Club Africain, Cup Confederation.
Yes, this one I can't forget. This is, yes.
Yeah, go. Yeah, share with us experience. That goal.
Yes.
Yeah.
That's okay. To the Wananchi, to Everyone in every place in Africa and in the world. A happy Christmas. Let me try again.
Twende. Wananchi, heri ya sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa niaba ya technical bench, wachezaji, kila mmoja ambaye yuko nje tena. Wananchi, mna haki ya kuweza kujipiga kifua na kusherehekea sikukuu hizi kwa no. Hem, toka kata bana. Kata, kata, tunaanza moja. Tunaanza wile. Niko vizuri hapa?
That one was not smooth.
Yeah.
Heri ya sikukuu ya Christmas and Happy
And Happy New Year.
Heri ya sikukuu ya Christmas.
Then you explain.
Heri ya sikukuu ya Christmas.
Yeah. Na mwaka mpya.
And a happy New Year.
Happy New Year. Yes. Heri ya sikukuu ya Christmas.
Ah, Swahili kitu matatizo. Wananchi. I must face the camera, sorry. Face the camera or there. Okay. They are making noise.
One thing you can't forget in 2023.
23.
And one thing you can't forget happened to you.
Understand. No, today is not.
Wananchi.
Wananchi, wananchi, wananchi.
Wananchi. It's derby, Sima.
Ah, okay.
Premier derby, big derby.
Yeah.
One.
Good. Thank you.
Is Mayo matatizo.
Wewe ndio matatizo.
Ah, njoo uanze mama. Nifikirie hicho kitu changu.
Nini?
Kwa bado ukumbuki kitu chako.
Sikumbuki chochote.
Yaani ukumbuki. Haya, kwa mfano ukumbuki mechi, ukumbuki goli, ukumbuki assist, ukumbuki chochote, ukumbuki nje ya uwanja, ukumbuki matukio yako.
Nafurahi nimepata assist mechi ya juzi na Mtibwa basi.
Si ndio tukio lako wewe?
Labda tu mimi nifikiriage kitu changu.
Piga bana hapo ni.
Sasa wewe kwani ukianza hapa kuna shida gani? Jamani, wewe mbona blaza nayo una mawenge?
Sasa hii ya nini tena?
Sasa zote sasa sauti tunazo kitu zina nguvu.
Hii si unaweka mkononi sauti.
Kama una hata kucheza finali basi hiyo.
Nimefurahi
Wewe
watu watasema oh, nafikiria kufika nafikiria robo finali mambo gani?
Kwa hiyo sasa twende zetu.
Sasa hii tuiweke isionekane. Tambulisho na watakia wananchi mashabiki wa Yanga heri ya siku ya Christmas, mwaka mpya.
Aliyefunga huyu
Wewe tatizo lako si shule, ulikuwa unakimbia kwenda kwenye mambo yale ya presentation, si nini, ulikuwa unakimbia.
kwenye debate ya Hamisi kwa siwezi, kwenye sijui morning speech zile zote nimekimbia ndugu yangu. Hujawahi kunikuta hata siku moja.
Kazi ipo leo.
Hapa kweli kazi ipo.
Tukiwa watu hatukutarajia.
Tukio ninalolikumbuka mwaka 2023 nimeweza kumpa mamangu zawadi kubwa. Basi.
Zawadi gani sasa hivi?
Siwezi kuitaja hadharani.
Sasa uhitaji itakuwa nzuri.
Tutajie sasa. Sasa ndio nini? Na ukitutajia maana tunapiga na picha.
Ah, basi sitaki.
Ili tuweze kuambatanisha. Ndio kitu sasa.
Sitaki.
Wewe shekhe, wewe bibi mkuu wako atajisikia raha kwa sababu gani?
Jana jisikia raha sana.
Yanga amepost pale kibwana, umempa zawadi yako, umempa simu, umempa gari, umempa nyumba. Inaonekana pale upiga naye picha.
Ah, basi ngoja nitaje vitu vingine.
Mzee bwana. Hicho ndio kizuri. Huu vipi huyu rafiki yangu?
Hiyo nzuri sana.
Wewe mama yako anajisikia raha kiasi gani?
Ah, so masuala ya picha hayo sina picha, sijapiga.
Basi sawa, taki picha.
Ah, picha lazima tupate bwana. Na picha lazima tupate, tudanganye. Picha lazima utupe.
Sina picha.
Au video kama una picha.
Sasa picha nayo rekodi video.
Ali, tuzungumze masuala mengine.
Hiyo kibwana, hiyo kali sana.
Kumbuka
Hiyo kali kweli basi.
Hiyo kali sana basi. Sababu pia watu wengine pia watajifunza kupitia wewe.
picha sina sasa ndugu yangu, hamna mtu mwenye simu kubwa.
Video kama una picha.
Hata video sina. Video za zilizokuwepo humo zinaonyesha na vibaya sana.
Hebu tuzione. Hebu tuzione.
Nituponyeza nishushe chini.
Afu simu iko inaonekana tu.
Ila
Sasa hiyo.
Ya siku ile ulivyofunga siku yake ndio ulikuwa uje.
Sina tosha kabisa.
Hiyo inatosha.
Nasema nataka ionekane kubwa kidogo tu.
Kidogo.
Hapa inatosha.
Basi sawa.
Au urudie kidogo.
Ah, wewe.
Professional.
Naitwa Abutwalib Mshery, nawatakia heri ya sikukuu na mwaka mpya. Katika mwaka
Washabiki wote wa Yanga, wa Tanzania kwa ujumla.
Natakia Tanzania pamoja na wanachama na mashabiki wa Yanga heri ya sikukuu na mwaka mpya. 2023 ulikuwa ni mwaka wenye furaha, japokuwa uliungana na huzuni mbele yake kwa sababu hivi na hivi na hivi.
Sasa sauti kidogo kiki vizuri.
Mambo vipi?
Kama ni mwanamke babake kasema furaha yake mwaka huu mtoto wake.
Amepata mtoto.
Sasa mbele ikaja Diki.
Kwa inaonekana vizuri?
Diki anapiga naye baba kwa mtoto. Baadaye mtoto mwaka 2022.
Kashtuka huko.
Ukasema hivyo mke wako akajua na mwanamke mwingine ameshampa mimba.
Lakini mtoto kwa rafiki babake naye alikaja kwa mbwembwe. Nashukuru Mungu mwaka huu mzuri kwangu. Na hapo unaelezea mwaka 2023 umekuwa bora kwetu sisi kama klabu.
Kuelezea tena.
Sio kidogo tu mwaka 23 umekuwa, mwaka ulikuwa bora, tumepata mafanikio makubwa, tumeweka historia tofauti tofauti. Alafu sasa tuambie tukio lako moja ambalo huwezi kulisahau kwa 2023. Moja.
Gani kwanza?
Tukio lako moja ambalo huwezi kulisahau. Kama La familia, la klabu, la mechi, la nini, moja tu.
2023. Assist ilikuwa mwaka gani? 2023 eh?
Ya Na Rivers.
La Mayele.
Mechi na Rivers, si ndio? Mechi na Rivers 2023. Tukio hilo huwezi kulisahau yani. Ile mechi.
Shamaliza uongo.